Waheshimiwa madiwani, mimi nitaanza na maagizo ambayo nataka nitoe na nyie mnasikia kuhusu ndani ya barabara milioni 600. Milioni 600, kamati ya fedha tulikaa tukaona tufunge hiyo hoja ya kila siku huwa tunaliongelea kwenye baraza, na uzuri mkurugenzi alichukua na amehakikisha mwezi wa 9 huu kabla hujaisha atalisimamia na analifuatilia kwa karibu barabara milioni 600 tulizotenga ziweze kulima barabara. Na pia kwenye miradi ya NeST hii ambayo tunatumia NeST, na lenyewe tumeenda mbali sana. Kamati ya fedha kwenye kikao chetu tukawa tumeliongelea, tumeweka mikakati mizuri sana. Na injinia atashirikiana na manunuzi kwa pamoja ili fedha zisikae kwenye kata zetu, waweze kuungana wawe kitu kimoja, miradi iweze kufanyika. Kwa hiyo na hilo walilipokea wataalamu vizuri sana na wakatuahidi kwamba hawatatuangusha, watalifanyia kazi. Kwa hiyo na sisi tunawaamini na mkurugenzi kwamba atafuatilia kwa karibu hawa wataalamu na kazi itaenda tulivyoelekeza. Kwa hivyo na hilo msiwe na wasiwasi. Pia kuna miradi hii ya CSR. Hii miradi ya CSR tuliipitisha kwenye kikao cha robo ya pili, ilikuwa mwezi wa kwanza, na mpaka sasa hivi waheshimiwa mnauliza kwa nini haijaanza. Katikati hapa mwezi wa 8 tuliitisha kwenye kikao, tulienda mkuu wa mkoa, mkurugenzi na mimi na mtaalamu na watu wa mgodini, tukaa tumekaa kikao pale Dodoma. Ilikuwa sehemu zote wilaya ambazo zinahusika na madini, na penyewe tukaliweka sawa, na mpaka sasa mkurugenzi analifuatilia hiyo miradi kwa maagizo aliyopewa. Wakati wowote mtapata majibu, miradi hiyo wakati wowote itaanza, kwa sababu anaifuatilia kwa karibu na tumeshakubaliana. Kwa hivyo hilo msio na wasiwasi. Pia ninaomba sisi madiwani kwenye kata zetu ni wafuatiliaji wa miradi, ifikie sehemu tujue wajibu wetu kwenye kata yako. Kama kuna mradi upande wa shule, barabara, zahanati, kituo cha afya, fuatilia kuanzia sasa hivi kwa yule mtaalamu. Kukiwa kuna shida yoyote, shirikisha hawa wataalamu wanaohusika kwenye vitengo hivyo kuwafuatilia na injinia. Na malipo ilionekana ndani ya malipo yanachukua muda mrefu. Mtumishi anaweza kutoka kwenye kata akaja akatembea kuja halmashauri akarudi hata mara 10. Tukakubaliana yule mtumishi anayekuja anapokuwa ameshindwa sehemu, kama amekuja upande wa manunuzi au injinia, ili asisumbuke, awasiliane kama ni DMO au afisa elimu sekondari au msingi, ili apate nguvu za wale watu, kwa maana ndio wahusika wakuu kumsaidia, ili asaidiwe haraka aweze kumaliza hiyo kazi kuliko kila siku anazunguka halmashauri. Na sasa hivi kwenye kata zetu, baadhi ya kata zetu kuna wataalamu ambao wameishaelewa mfumo wa NeST na wenyewe vituo mbalimbali wameshaelekezwa. Wale wataalamu ambao wako kwenye kata zetu wafuatilie kwa wale wawasaidie kwa karibu. Inaposhindikana, hawa wataalamu ndio wataja.
Kabla ya mkurugenzi wapate taarifa, kwa sababu bila kufanya hivyo tutalalamika sana, na fedha tunazo kwenye kata zetu nyingi sana. Naomba waheshimiwa, sisi ni wafuatiliaji kwenye kata zetu, sisi ndio wenye viti wa maendeleo kwenye kata zetu, ndio tunasimamia WDC zetu kwenye kata zetu. Naomba hilo swala tulishughulikie bila kulifanyia uzembe. Kwa umoja wetu tutaweza na tutafanikisha. Na unapokuwa umeshindwa sehemu yoyote, umekosa msaada, mimi niko hapa mwenyekiti wa halmashauri kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, nipate taarifa, msisubiri siku ya kikao. Naomba nipate taarifa kabla ya siku ya kikao. Kuna mambo mengi ya kuweza kumalizia kwenye maeneo yetu, sio mpaka kwenye vikao. Linalokuwa limeshindikana tutalitolea uamuzi kwenye vikao. Sawa waheshimiwa? Kwa hivyo mimi nawaomba sana, tukiwa wamoja na kwa kazi mliofanya, kwa kweli tutaenda mbali sana. Na mimi nawashukuru, mumefanya kazi kubwa sana kupandisha mapato kutoka tulipoyakuta mpaka sasa hivi, ni hatua kubwa sana. Na nina imani mapato kwa namna tunavyokusanya na tulivyojipanga, bado tutazidi kupandisha mapato yetu ndani ya halmashauri yetu. Nina uhakika huo. Kwa hivyo tuwape wataalamu ushirikiano, kwa maana miradi inatuhusu sisi, ndio tulionayo kwenye kata zetu. Tusipowapa ushirikiano hatutaweza kwenda sehemu, lakini tukiwapa ushirikiano miradi itafanyika kwa wakati, na historia ambayo tulikuwa nayo ya miradi na tulioikuta viporo itapotea kabisa na wilaya yetu itakuwa salama. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu kwa kikao chema,